Ujambo na karibu katika makala ya afya. Jina langu ni Vincent Kimutai, ambapo leo nitakuwa nikiangazia lishe bora na mazoezi. Kwa kuwa afya bora ni mojawapo ya jambo muhimu kwa ustawi wa binadamu yeyote yule, na ikitokea mtu kukosa afya huwa ni tatizo kubwa. Afya hujengwa na vitu vingi kama vile kula chakula bora, kupata muda wa kupumzika na kufanya mazoezi. Leo tuzungumzie ufanyaji wa mazoezi kwa afya zetu, ambapo wengi inawezekana hatufahamu ama tunadharau umuhimu wake katika kujiimarisha kiafya. Ufanyaji wa mazoezi una faida nyingi katika mwili wa binadamu. Miongoni mwa faida hizo ni kupunguza uzito, kuimarisha mifupa, kupunguza shinikizo la damu, kupunguza sonona au depression, mafua, kupunguza makali ya magonjwa, pumu na kisukari. Kulingana na mtaalamu wa dawa na tiba Daktari Sajid Vazel, mazoezi yanastahili kuambatana na ulaji bora. Daktari Vazel anasisitiza ulaji wa mboga ya majani kwa wingi, ilhali chakula ya proteini na chakula cha wanga kama vile chapati na ugali kupunguzwa.
Nusu ya sahani yako inabidi ikue mboga, yaani mboga za majani kama matembere, kisamvu, mchicha, sawa. Vile vile bamia, biringanya, karoti, kabeji, sawa. Nusu ya sahani yako. Robo ya sahani inabidi kuwe vyakula vyenye protini, yani kuku, samaki, nyama au maharage. Umenielewa eh? Na robo ya sahani inabidi kuwe vyakula vyenye wanga, yani ndizi, mihogo, wali, chapati, ugali. Robo ya sahani. Sasa sisi tunafanya nini? Sisi tunaweka mlima ya wali kwenye sahani, mboga kidogo, maharage kidogo na pande la nyama, au sio? Yeah. Hapo ninapokuwa shida.
Utafiti uliofanyika na shirika la afya WHO inaelezea kwamba ugonjwa yasiyoambukizwa kama vile ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, seli mundu, saratani, magonjwa ya akili na pumu unatokana na chakula ya wanga au carbohydrates.
Utafiti uliofanyika na Shirika la Afya Duniani yaonyesha kwamba vyakula vyenye wanga ndio visababishi vikubwa vya magonjwa sio kuambukiza. Umeelewa eh? Na ushapata ugonjwa moja kama tuseme kisukari, ni rahisi sana kupata ya pili, shinikizo la damu, ni rahisi sana kupata magonjwa ya figo, ndio inavyoenda. Na unene au kuwa na uzito mkubwa kupita kiasi au kuwa na kitambi inaongeza uwezekano wa kupata haya magonjwa kwa 20%. Umeelewa eh? Sawa.
Pia utumiaji wa sukari na chumvi unastahili kuzingatiwa kwa kupunguzwa, hilali maji kutumika kwa wingi.
Hasa kuendana na ulaji bora, kuna vitu vitatu pia kuzingatia. Ya kwanza ni utumiaji wa chumvi. Lazima unatumia chumvi kwa kiasi. Namaanisha nini? Namaanisha unapokuwa unapika, si unaweka chumvi kidogo kwa jalada, hiyo ni sawa, lakini ile chumvi kuongeza, hiyo haitakikani. Unapoenda kula chakula pale na kuwekea chumvi, haifai kula, kwa sababu inakuwa inachokuwa ni chumvi inafanya mirija damu kwenye mbamba na inakuja kufanya pressure iongezeke. Umenielewa eh? Sawa. Vile vile kitu ya pili kuzingatia ni sukari. Utumiaji wa sukari inabidi ukuwe mdogo. Ukikula sukari nyingi tena unaongeza chance ya kupata haya magonjwa. Vinywaji vyenye sukari nyingi kama soda au wale waliokuwa wanaweka sukari nyingi kwenye chai au kahawa, au sio? Inachokuwa kwenye mwili ni hizi vinywaji vyenye sukari zinaingia na ya damu, alafu ini inabadilisha hiyo sukari kufanya ikuwe mafuta. Umeelewa eh? Na hiyo sasa unakuja kuongeza uwezekano wa kupata haya magonjwa. Usizidishe zaidi ya kijiko 2 ya chai ya sukari kwenye chai au kwenye kahawa. Sawa eh? Sawa. Vile vile si kitu ya tatu na mwisho kuzingatia ni unywaji wa maji. Watu wengi hawakunywi maji ya kutosha, alafu wanakuja kupata matatizo mengine. Sawa, maji inasaidia kusafisha uchafu na ya mwili na kuhakikisha mzunguko wa damu pia inaendelea vizuri. Sawa. Sasa tukikunywa kwenye maji, unajuaje kama unakunywa maji ya kutosha?
Unatizama rangi ya mkojo. Kama rangi ya mkojo ni kama rangi ya maji au njano iliyofifia, ina maana umekunywa maji ya kutosha. Kama rangi ya mkojo ni rangi ya njano, inamaanisha hujakunywa maji ya
Morris Sanage, mkufunzi wa mazoezi, ameunga mkono sehemu ya daktari akisema pia mazoezi na lishe bora lazima viambatane na lishe bora, akielezea kwamba mazoezi yafanyike angalau mara 3 au 4 kwa wiki moja chini ya lisali moja.
Ya mazoezi na lishe bora na rest, hizi vitu zote lazima ziende sambamba. So I advise watu wana train 3 to 4 times a week. Sio lazima utrain every other day. Bora hizo siku 3 4 unafanya mazoezi vilivyo. Most of my programs si mara mingi huwa sipitishi 1 hour. Workout yangu mingi itakuwa in less than an hour.
Esther Ngina, mraibu wa mazoezi, alikuwa na kilo 95 kabla ya mazoezi, lakini kwa muda ambayo ameweza kufanya mazoezi ameweza kupunguza kilo hadi 70.
Before nianze mazoezi nilikuwa na hizo issues whereby una feel haujafikia vizuri or maybe you need to do more, you need to work on your weight. Lakini after nilianza kufanya mazoezi na kukuwa consistent, hata after workout unasikia vizuri, unasikia uko enlightened. And for me really it was all about just keeping fit, looking nice, and with that comes self-esteem. Yeah.
Vivyo hivyo Joshua Nyahucha, ambaye pia ni mraibu wa mazoezi, kabla ya kuanza mazoezi alikuwa na lengo ya kupunguza kilo kutoka 93 na kwa sasa ameweza kuafikia lengo lake akiwa na kilo 80.
Naweza sema ni tatizo kubwa actually kwa wanaume wengi, na wengi wao hujaribu kuificha actually. Because hiyo self esteem ni mara mingi unajiconsole, mtu anajiconsole, mtu ukiwa mnene unajiconsole, unasema niko sawa, but hiyo kindani self esteem unapata inakuumiza. So venye mimi nilianza kupiga tizi, nika train, sahii I'm feeling better, my self esteem is actually better.
Msikilizaji, mazoezi hutusaidia kuzuia maradhi ya saratani, husaidia kufanya mwili kutozoeka, pia huboresha afya ya ubongo, mfumo wa usingizi, kuzuia kiharusi au stroke. Msikilizaji, sina budi ila kutia nanga katika makala ya afya. Tukutane tena wiki ujao siku kama ya leo, wakati kama huu. Jina langu ni Vincent Kimutai na kutakia usikilizaji mwema.